Tumesikia maneno makubwa ya kufahamisha ukubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutambua utukufu wake wa kila namna. Na mimi upande wangu naona nitazungumza moja katika mafunzo yake, kama vile ilivyoingia mahaba na kumtambua utukufu na ukubwa wa huyu mtume, basi ni muhimu sana kila mafundisho yake iwe tutayashika, ndio iwe kule kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam itazidi kuwa ni mdomo na pia na vitendo. Katika mafundisho yake ambayo kwamba yatanasibiana sana na hii jamii ya leo, naona mashaallah watoto wa chini ya miaka 22 ni wingi. Ni masala ya usafi na kuhifadhi mazingira. Usafi na kuhifadhi mazingira. Masala ya usafi na kuhifadhi mazingira katika serikali huwa kuna tume haswa ya kuhusika na masala ya mazingira, bali serikali zenye nguvu zaweka waziri ashughulike na mambo ya mazingira. Na haya yametangulia kitambo katika Qur'ani yapo, katika hadithi yapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatenda. Suala la usafi na mazingira yatosha kuwa katika Uislamu sisi kutawadha, kama kutawadha ni ibada, si lazima uwe wataka kwenda kuswali. Hili ni kosa. Sisi tukitaka kuswali ndio twatawadha. Kutawadha ni ibada kama kutawadha. Uwe wewe watembea na udhu kila wakati, hiyo tayari ni usafi katika viungo muhimu, na hilo lilidhihiri wakati wa corona. Wakati wa corona ilipotokezea, ikawa sisi Waislamu twajitokeza mbele, twasema masala ya kuosha mkono na kuosha uso ni sisi tulitangulia. Masala ya kuoga, kuoga kama kuoga unapotia nia maalum ni ibada, sio mpaka uwe na janaba wala mwanamke amalize hedhi. Sisi tuna maosho mengi, al-aghsalu al-masnuna katika fiqh vimetajwa, lakini nia, hata Ijumaa mara nyingine sisi twaoga twasahau kutia nia kuwa hili osho sio lile la kawaida la kutoka usingizini, twakosa thawabu na tendo tumelifanya. Kuoga umeoga, lakini hukuandikiwa thawabu kwa sababu twakosa kutia nia katika mambo kama yale. Lakini unaposema mimi naoga kwa kuwa ni osho la Jumaa, maji yale yanayopita katika mwili wako waandikiwa thawabu. Bali kwa Imam Malik kuoga ni lazima siku ya Ijumaa. Idha jaa ahadukumul jumaa falyaghtasil, katafute watu wa nahwu waulize hilamu nini, watakwambia ni lamul amri. Imam Malik akaishika hapo, haya ni amri, lazima muoge. Masala ya usafi hapa hivi sasa sisi tulipo, tuhifadhi tunapopatiwa chupa za maji, tukitoa kile kiplastiki juu tusichefue msikiti. Huu msikiti umefanywa kazi kubwa, watu wamesafisha, wakafanya bidii, wakapamba. Ukimaliza kuswalisha hapa, tukitoka utafikiri tulikuwa ni watoto wa Nasar. La, zizi ukitoa tia tu mfukoni kile kiplastiki au tafuta mahali, utakuwa umehifadhi msikiti, umepata thawabu. Vijiti vya yasmini, wengine kama sisi ile refu wala tukera ndani ya mifuko, basi ukipunguza usitupe, iweke mahali hapa hapa kwenye hili, au iangalie namna ikunje kunje iwe ndogo, uitie ndani ya kanzu yako, na kwa wewe umesaidia katika unadhifu. Na zile tunazopatiwa sisi hapa msikitini tukitoka, maneno yangu ni mafupi, ni hayo tu. Tukitoka hapa leo, kuna vitu vingine huwa ni mara nyingine ni vakuliwa pale kwa pale. Ukipatwa bokoboko huwezi kulila hapa nje, utaenda nyumbani. Lakini mara nyingine katika majalis kama haya kuna juice, kuna keki, basi utakuta twatoka twaitafuna keki, twaharibu mtaa mzima. Na sisi tutoka kumtukuza Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ambaye kwamba ametuambia imatatul adha ani tariqi sadaqa. Na masala ya iman ni kuwa ni shu'ba katika shu'ab za iman. Kwa hiyo tunapotoka hapa tuwe tutahifadhi mazingira ya mji wetu. Kweli kunao manispaa, lakini na sisi pia Mtume ameshatuambia, wewe pia wafaa ukipita barabarani ukiona takataka usiiwache ukasubiri mtu wa manispaa, ichukue kaiweke kwenye debe la taka, wapata thawabu. Hizi ni opportunities tunazipata za kuongeza thawabu, twazipoteza. Kwa hiyo haya mimi naona nitatosheka nayo masala ya udhu. Tusisubiri sala. Wewe ukitoka nyumbani tawadha. Mtume sala salam asema mwenye kufanya tatwili ya ghurra na tahjil afanye, kwa sababu siku ya kiyama tutakuja nini? Ghurran muhajjalin, nyuso zing'are. Na tahjil ni ukinapotawadha mkono engeza mpaka ufike eneo hili, sio uende mpaka na kifuani, mwisho wake ni hapa tu. Na kwenye maguu unapotawadha uende mpaka kwenye goti, sio uende mpaka kwenye paja, la, huku ni aura, huwezi mbele za watu tena ukawapandisha kikoi. Hata hizi ni katika makosa tunayofanya mara nyingine, tukitaka kutawadha upandisha lile koi letu mpaka juu, tukapeleka peleka maguu mapaja ukawa yaonesha, la, aura hii haioneshwi paja. Yatakana ukipandisha pandisha kwa kipimo, kisha utawadhe ufikishe maji katika sehemu kama hizi. Tufanye bidii, na ni mambo mepesi, hayana uzito kabisa, ni mambo hafifu, yataka tu kidogo tujikere, yatafanyika. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aloasis masjid kama huu na nia zilotiliwa katika msikiti kama huu, Mwenyezi Mungu awarahamu na atakabala amali zao, na ndugu yetu Umar kwa bidii anayoifanya na ndugu zake na ami yake, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na sote tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya khairi. Wal afwa minkum.